Na baba, mambo vipi?
Naam, mambo poa, hali vipi kijana?
Kaka baba ipo vizuri kabisa na naona mnazidi kunenepa mashabiki wa Young Africans.
Makolo wanakonda, sisi ndio tunanenepa.
Wanakonaje sasa?
Wanakonda si kama hivi leo, wana hali ngumu sana kwenye mechi yao ya leo. Sisi tulishamaliza jana, mambo yetu yalienda vizuri.
Lakini ndio bado kabisa mpo nafasi ya tatu, kumbuka, na alama 4.
Kila mmoja hakujua jana kwamba wale tungawapiga matatu. Kwa hiyo vile vile hatujui hao wanaokuja tutawapiga mangapi. Na kama mnavyoona kocha wetu anafanya vizuri.
Sead Ramovic.
Aya, yupo vizuri.
Hakika tunaona performance inazidi anasema kwamba hii ni 50% bado 100 ambayo inahitaji bado.
Hapo ndio nashangaa sasa wapinzani watalilia chooni, watalilia wapi? Maanake hali ni ngumu sana kwao, ila sisi tunazidi kufanya vizuri.
Game ya jana sasa baba unaizungumziaje?
Game ya jana nilifurahia. Nilifurahia sana, ingawa mwanzoni baada ya ile penalty kidogo niliingia tumbo likaanza kuniuma kidogo, lakini baada nilipoona mapinduzi yalipotokea ule mkwaju wa Mzize ilikuwa sio kawaida ile, na ndio ile ni goli la mwaka huu,
Wewe ukashtuka. Ukalala, ukasizi. Mzize, yes. Mbona mnasema kwamba ni goli la mwaka, kwamba mpaka sasa hivi halijatokea
halijatokea na halitatokea. Kama litatokea goli la msimu ile, sisi tumeshafungua msimu tayari na hakuna mwingine atakayeweza kufanya vile.
goli la msimu? Bwana. Kwa hiyo ina maana ile goli la msimu kabisa lile.
Ni la msimu kabisa, bila chenga.
Bila chenga chenga. Unamuongeleaje sasa Clement Mzize ambaye aliwarudisha sasa mchezoni, mlikuwa mshakata tamaa kwa bao, mlikuwa nyuma kwa bao 1-0, lakini akasema hapana, msilale, akawarudisha tena mchezoni, lakini pia hakuishia hapo, akafunga tena goli jingine la pili.
Mzize ni moto. Yaani kwa viwango ambavyo wanacheza size inabidi awe Ulaya kwa size.
Au kwa sababu vilabu vingi Afrika vinamhitaji Mzize,
Bado Mzize hata Afrika sio mahali pake, yule ni wa Ulaya, ligi ya Uingereza na muhitaji yule Mzize.
lakini mnasema hatumwachii mtoto wetu, bado kijana wetu tunamtaka.
Tunaye, tunamlipa viwango vile vile vya Ulaya, tunamlipa Yanga.
Bwana. Kwa mnasema hatumwachii Mzize, anaendelea kubaki Yanga, na wanasema kwamba ambao wanamtaka klabu yote ambayo inataka inamhitaji Clement Mzize itoe bilioni 2.1.
Haki kabisa. Ndio thamani yake alionayo saizi Mzize.
Kwa nini?
Si umeona vitu vyake? Ile goli amepiga mita ngapi?
Mita nyingi sana.
Mita nyingi. Umeona?
Mita nyingi kwa kweli mpaka sasa hivi tukiangalia kwa game ambazo zimepita au mechi ambazo zimepita hatujaona goli la namna hii ambayo aliweza kulifunga jana Clement Mzize.
Basi ujue Mzize ni viwango vya juu, naye anazidi kuboreka kila kukicha, kila kukicha na vitu vipya.
Kwa jana kwa matokeo mlioyapata jana mliridhika nayo au mlitaka zaidi ya pale?
Tuliridhika nayo kabisa, tuliridhika nayo kabisa. Laiti kama kwanza walikosokosa magoli mengi, wale wangetoka hata magoli 7 hata na zaidi.
Kwa sababu kocha Sead Ramovic jana kwenye press alizungumza kwamba ilibidi wafunge kuanzia goli 7-8.
Kweli kabisa, na mimi ndio nilivyoyaona, ndio maana nimetamka hivyo leo kwamba ilikuwa zaidi ya 7. Ilibidi wapigwe wale. Michael Sulkuta walikuwa wamechanganyikiwa kabisa.
Wachanganyikiwa kwa sababu alipomweka Msonda, Msonda akakutana na Mzize, akakutana na Dube. Ina maana mabeki waliteseka kweli kweli.
Na Dube waliteseka.
Aliongeza washambuliaji watatu, ina maana alafu wenye kasi.
Watatu. Ndio. Kwa hiyo hali ilikuwa ni nzuri sana, mimi nimeridhika na kikosi changu cha Young African.
Unamzungumzaje sasa mzee wa Gusa achia, twende kwa kocha Sead Ramovic.
Ramovic kwa kweli ni kocha. Huenda Gamondi lilikuwa ni jina, lakini sasa huyu ndio vitendo zaidi.
Mashine.
Mashine. Huyu ni kocha.
Fitness coach.
Hana majidai, hana kiburi, kwa hiyo ni kocha mzuri.
Kwa 100% mia mnasema tunamsupport baba
Yule tunamsupport, tuwe naye hii 2025 hii, tuwe naye mpaka hata 26, 27, tuwe naye mpaka 30 huko. Mpaka tuhakikishe tunachukua hili kombe la CAF.
mpaka mnahakikisha mnalichukua, mnalibeba.
Ndio tunalibeba.
Kumbuka kuna vilabu magwiji kabisa, kuna Al Mamelodi Sundowns, lakini pia Real.
Watapata shock, watapata mshtuko wa moyo hapa watakapokuja.
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa.
Hapatoki mtu.
Hatoki mtu.
Kwa ina maana kufuzu kwenda robo finali lazima bila chenga chenga.
Ni lazima na iko wazi tu. Si Yanga ni timu ya maajabu. Yanga ni timu ya maajabu.
Kwa hiyo mnawaambia nini sasa mashabiki wa Al Hilal Omdurman, lakini pia mnaiambia vipi Al Hilal Omdurman wenyewe?
Cha kuambia wao waje wasijiamini kupita kiasi, kama ambavyo hawa Super Mazembe walivyokuja TP Mazembe walivyokuja wakijiamini.
TP Mazembe kwamba tunaenda kupata ushindi, wakionekana pesa ndefu dola 100.
Wakija hivyo watapotea.
Watapotea. Watapoteaje sasa?
Watapotea. Tutawapiga kama tulivyowapiga nani Mazembe. Na Mazembe nao walikuja wakijiamini. Kwa hiyo wakija nao watapigwa tu.
Mtani leo yupo uwanjani leo mtani.
Leo mtani namsikitikia sababu naona tu hali ya hewa sio nzuri. Atapigika. Atapigika leo, hatoki. Leo atafungwa.
Hatoki kivipi sasa? Maana mtani amekuwa na mwendelezo mzuri, karibia game 6 ameshinda za NBC Premier League, lakini pia mchezo wa mwisho wa kombe la shirikisho alishinda dhidi ya CF Sfaxien kwa mabao 2-1. Unalizungumziaje hili?
Bado timu yake bado haina muunganiko mpaka sasa. Bado hawajajitambua. Wanasema bado wanajenga timu. Kwa hiyo bado wanatengeneza timu.
Wanatengeneza timu.
Kwa hiyo kwenye kutengeneza kuna kubomoa. Kwa hiyo leo watabomoka leo.
Hata bomo. Kodi mangapi?
Leo angalau 2-0 watapigwa leo. 2-0.
Kumbuka Sfaxien leo mashabiki hawapo uwanjani.
Ndio, lakini watapigwa 2-0. Hata kama hawapo uwanjani.
Leo watapigwa leo. Ina maana ya pointi 9 leo au uongo, au pointi 7 leo uongo, Simba wasipati leo.
Watapigika. Hawazipati. Wasubirie kwa timu zingine huko. Lakini leo hii wananyoka. Alafu kawaida hizi timu mbili Yanga na Simba. Yanga akishatangulia kucheza akashinda, basi siku ya pili yake kama anacheza Simba na timu, hali ya mtani inakuwa mbaya.
Hali ya mtani inakuwa mbaya.
Kwa hiyo lazima apigwe. Kwa hiyo mtani leo yupo katika hali mbaya.
Unamwombea njaa maskini ya Mungu baba.
Of course lazima muombe, adui muombe njaa.
Hata uzalendo hamna baba.
Hamna uzalendo hapa. Hapa.
Awe.
Hapa hamna uzalendo.
Kwa hata umuombea tisa hata apate hata suluhu, ili azidi kuipeperusha bendera ya nchi, au unamwombea njaa mtani.
Tatizo watani wangu hawa huwa hawanaga uzalendo. Kwa mfano jana wao wameanza kusema kabisa kwenye ukumbi wa mpira huko kwamba bwana, sisi tutaanza kushangilia Yanga iwapo itashinda, lakini wakifungwa tu tutaanza kushangilia nani TP Mazembe.
Maana jana baada ya kuwafunga goli tu pap, mkwaju wa penalti, wakasema basi imeisha. Lakini baada ya Mzize kuwarejesha sasa wananchi kwenye furaha na Stephane Aziz Ki akaongezea, tuliona pap wale.
Waliingia unyonge. Waliingia unyonge, lakini walikuwa wanashangilia lakini kinafiki. Sasa mimi sio mnafiki, nasema wazi. Mimi nitaishangilia timu pinzani, kama Simba atapigwa apigwe tu. Ya, mimi sina wasiwasi.
Una wasiwasi ili mradi wewe uendelee kufanya vizuri.
Ndio. Mimi bado nafanya vizuri, Simba kipigwa apigwe tu. Mimi sina uzalendo.
Unaona sasa
Sina uzalendo pande hiyo.
hata draw muombei.
Ya, adui mwombe njaa.
Unawaambia vipi wale ambao wanasema kwamba wanamlinganisha Clement Mzize na Leonel Ateba?
Ni hapa pale ni mbingu na ardhi. Pale ni mbingu na ardhi. Mzize yupo viwango vya juu. Kama nilivyosema awali kwamba Mzize sio wa kuchezea timu za Afrika hapa.
Afrika.
Aende ligi ya Uingereza. Sio hapa.
Sababu Wydad kila siku wanalia, wanataka saini ya Mzize baba, tunataka Mzize. Sasa hivi wameweka bilioni 1.2. Yanga wamesema kwamba kama unataka Mzize weka bilioni 2.1.
Ni haki na ndio thamani alionayo Mzize kwa sasa. Kwa kweli ndio hivyo. Ukweli ndio huo.
Kwa ushindi hapo jana mnafurahia, lakini leo mtani mnamwombea njaa afe leo afe.
Tunamwombea njaa leo afe vizuri tu, afe vizuri. Afe vizuri kabisa.